Nguvu ya maziwa ya ngamia ni kubwa sana. Nilikuwa nazunguka mikoa ya Pwani, nimezunguka Dar es Salaam, nimezunguka Zanzibar, nikamalizia Tanga. Lakini watu wa Tanga sikuwatangazia chochote kwa sababu nilikaa kwa siku moja tu. Lakini leo nitazungumzia nguvu ya maziwa ya ngamia. Hii nilifanyia majaribio nikiwa Zanzibar, lakini niliona matokeo ni ndani ya masaa 24. Ilinipa matokeo mazuri sana sana sana. Mpendwa mtazamaji, kabla sijaanza kuzungumza na wewe kuhusu maziwa ya ngamia, nitoe historia kidogo unavyomfahamu mnyama ngamia. Mnyama aina ya ngamia wanaita camel kwa Kiingereza, camel. Ni mnyama ambaye anapatikana katika majangwa nchi za Kiarabu. Ukisoma katika Biblia ngamia yumo. Ni mnyama ambaye ana nguvu sana na ana uwezo wa kuishi hata mwezi mzima bila kunywa maji ya kunywa. Anakuwa na katika mgongo wake kunakuwa na nundu kubwa sana, akiijaza maji ile ana uwezo wa kuhimili joto kali sana la jangwani, upepo mkali sana wa jangwani, huku akiwa amebeba mizigo mikubwa, mizigo ya zaidi ya kilo 1000 ndani ya mgongo wake, akiwa na nguvu sana. Kwa hiyo ni mnyama ambaye ana miujiza sana. Lakini pia nilijaribu kumuuliza mwenyeji wangu nilipokuwa Zanzibar, akaniambia hata ma project makubwa, kuna baadhi ya nyumba za ibada, kuna sheri kubwa, vituo vya mafuta ya petroli pamoja na majengo makubwa, wana tabia ya kutoa sadaka ya ngamia. Ile damu ya ngamia ikichinjwa pale, ama yule ngamia akafanywa sadaka na watu wanaojua kumsomea dua, basi ile project huwa inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ngamia ana sadaka kubwa kuliko hata ng'ombe, kuliko hata mbuzi, kuliko hata kondoo. Unaona? Kwa hiyo najaribu kuongelea historia kidogo ya ngamia ambayo nilikutana nayo huko Zanzibar, na yule mnyama yumo katika vitabu vyote vitakatifu. Iwe Biblia yumo, iwe Kurani yumo, na ni mnyama ambaye ana uwezo wa kusafiri mwendo mrefu sana. Mwendo mrefu sana katika michanga. Unakuta katika kule majangwani kule kunakuwa hakuna miti, hakuna mvua, ni majangwa yenye michanga mingi, lakini ana uwezo wa kuhimili shida zote. Na yule mnyama hachinjwi ovyo. Hachinjwi ovyo, ni mpaka umsomee dua. Ukishamsomea dua, akikubali ndio alale mwenyewe, ndio achinjwe. Lakini leo sitazungumzia juu ya sadaka ya huyo mnyama ngamia, nitazungumzia maziwa ya ngamia jike. Sasa utatakiwa ufanye ifuatavyo. Mimi remedy hii nilitumia maziwa ya ngamia kwa muda wa siku 3, nilikuwa nayaoga asubuhi na niliona matokeo mazuri sana. Niliona matokeo mazuri sana, nikasema sio mbaya nikishare na wewe, kwa sababu mimi huwa sipendi kumnyima mtu kitu ninachofanikiwa. Mpendwa mtazamaji, kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika dini ulioko, usibadilishe dini. Kama wewe ni Muislamu, amini katika dini yako. Kama wewe ni Mkristo, tamka kwa jina la Yesu Kristo. Kama wewe ni mpagani, amini katika mizimu yako. Kikubwa ufuate sheria ya nguvu za ulimwengu, yani imani na matendo. Sheria ya nguvu za asili pamoja na sheria ya nguvu za ulimwengu. Asa leo nitafundisha remedy ambayo nilifanya mimi mwenyewe na nimeona matokeo. Nimeona matokeo, nilifanya ndani ya masaa 24 tu nikawa nimeona matokeo. Utachukua maziwa ya ngamia, yanakupa chochote ulichonuia. Maziwa ya ngamia yanapatikana zaidi mikoa ya Pwani, nimeyaona Dar es Salaam. Dar es Salaam naenda zaidi ya hoteli za Wasomali, hoteli za Wasomali au misikiti iliyo karibu na Wasomali utapata, na nafikiri hata misikiti ya Waarabu unaweza ukapata, lakini pia Zanzibar nimeyaona, nimeyatumia nikiwa Zanzibar. Sasa utafanya remedy ifuatayo. Utatakiwa uwe na maziwa ya ngamia kiasi cha kikombe kimoja. Ukikosa maziwa ya ngamia, tumia hata ya ng'ombe, tumia hata ya mbuzi. Lakini ninayozungumzia hapa kwa leo ni maziwa ya ngamia, kwa sababu nimeyafanyia utafiti na nikaona matokeo makubwa sana. Na utatakiwa na soda aina ya Pepsi kikombe kimoja pia. Utatakiwa uwe na coin silver, pesa ya shilingi. Halafu utatakiwa uwe na mshumaa mweupe. Unaona, mshumaa mweupe, mshumaa mara nyingi niko nao muda wote kama huu.
Sasa hizi remedy ili zifanye kazi vizuri, amka alfajiri. Hakikisha ile soda ya Pepsi unakuwa hujaifungua kwa sababu inatakiwa na gesi. Yaani unapoifungua ifanye. Na ukishamaliza kuifungua ile soda ya Pepsi, hakikisha ni alfajiri. Napenda sana remedy zinazoanzia alfajiri, ndio huwa zinatoa matokeo mazuri sana. Utachukua maziwa kombe kimoja, changanya na hiyo soda ya Pepsi pamoja na pesa hiyo ya coin, halafu unakuwa umewasha mshumaa wako. Kumbuka hapo ni alfajiri, saa 9, saa 10, saa 11 hapo. Halafu chukua yale maziwa ya ngamia yaombee, e Mwenyezi Mungu, kama huyu mnyama alivyo na nguvu ya kuweza kuishi muda mrefu bila kunywa maji, kubeba mizigo mikubwa na kutembea mwendo mrefu bila kuchoka, basi Mwenyezi Mungu ninakuomba ukapate kuyapa nguvu maisha yangu, ukayape nguvu mahitaji yangu, niweze kupata kwa haraka na kwa nguvu sana kama huyu mnyama alivyo. Kama ni Mkristo tamka kwa jina la Yesu Kristo, kama ni Muislamu sema inshallah, kama wewe ni Mbudha tamka kwa dini yako. Hatubagui dini ya mtu hapa. Halafu utakapomaliza baada ya kuwa umeombea yale maziwa, jimwagie mwili mzima. Huku pole pole, lakini huku unaombea kuanzia kichwani. Unatamka sasa hitaji unalotaka. E Mwenyezi Mungu, nahitaji mume, nahitaji pesa, nahitaji kazi, nahitaji tenda. Kwa nguvu ya haya maziwa ya ngamia, Mwenyezi Mungu, nakuomba kapate kufungua milango yangu. Tamka chochote unachokitaka. Ukimaliza kaa na yale maziwa ya ngamia, na inapendeza zaidi ukiwa umeoga kwanza, kwa sababu yale maziwa ya ngamia utakaa nayo zaidi ya masaa 2 au 3. Ukiweza shinda nayo, ukishindwa kabisa kushinda nayo, kwa sababu soda na maziwa yananata kidogo, unaweza ukakaa nayo masaa 2, alafu baadaye ukaenda ukajimwagia maji tu bila sabuni. Lakini kama utaweza shinda nayo, halafu anza kutafuta sasa vitu ambavyo ulikuwa unahitaji. Kwa kweli mpendwa mtazamaji, ni ndani ya siku 3 utaona matokeo makubwa sana. Ndani ya masaa 24 mpaka siku 3. Na siku ya pili ogea, na siku ya tatu ogea. Ni ndani ya siku 3 utaona matokeo mazuri sana. Na hiyo ndio nguvu ya kutumia maziwa ya ngamia, yanaonyesha miujiza mikubwa haraka sana. Na kingine mpendwa mtazamaji, simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na kama utahitaji dawa ama huduma yoyote, unatumiwa uliko. Ukitaka kuonana na mimi unaonana kwa appointment. Ukitaka nije mpaka nikufuate uliko pia ni appointment. Nakupangia appointment ndani ya siku 7 nakuwa nimeshakupa appointment. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Mpendwa mtazamaji, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya fibroids, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wanaume. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kansa ya kizazi, kansa ya titi, lakini wahi mapema ikiwa hatua za kwanza. Uvimbe wa matiti, tatizo lote la jamii za kansa, wahi mapema kabla kinga za mwili hazijashuka, kabla hujaanza kuishiwa damu. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya matatizo yote ya ugumba, kizazi, kila tatizo lote la kwenye kizazi. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume pamoja na hernia. Hernia inasababishwa na wanaume wanaofanya kazi za kubeba vitu vizito. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure kwa mtu ambaye una pressure kubwa sana ya kupanda, tunaishusha ndani ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo. Moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure, dozi ya miezi 2. Figo zilizoathirika kwa sababu ya pressure. Figo zenye mawe, figo zenye maji, wahi mapema kabla hujaanza dialysis. Tuna dawa kwa ajili ya stroke. Mtu umepooza, umeparalyze kwa sababu ya pressure. Tuna dawa kwa ajili ya kushusha sukari, sukari ikiwa juu sana. Tuna dawa kwa ajili ya macho, macho yakishindwa kuona mbali au karibu, allergy ya macho, macho yanayowasha sana, vinyama vinavyoota kwenye jicho kuanzia jicho leupe ili kuelekea jicho jeusi. Tunazo dawa kwa ajili ya kumradhi mtazamaji, kamera yangu inatembea sababu niko tu nimeishikilia na mkono. Tunazo dawa kwa ajili ya mafua sugu, allergy ya mafua. Ukisikia perfume, ukisikia vumbi, unapiga chafya, pua zinawasha sana, dozi ya wiki 1. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu au asthma, dozi ya wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya kikohozi, dozi ya wiki 2. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, arthritis, rheumatism, gout, dozi ya wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa, ama unajua mtu anaumwa kifafa. Kifafa ni ugonjwa wa kuanguka, mtu anarusharusha miguu, mikono, na wengine inakuwa inaleta hatari zaidi, lakini ni na kutibu kwa muda wa wiki 4 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya bandama, tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri.
Bawasiri ni vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tuna dawa kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili kwa mtu ambaye unauguaugua magonjwa. Ukishaona unauguaugua sana magonjwa, ujue lishe yako sio nzuri. Kunywa maji mengi, fanya mazoezi ya kutosha, kula maziwa ya kutosha, vyakula vya kutosha. Lakini kama tayari umeshaathirika na magonjwa, basi dawa za kupandisha kinga ya mwili zipo. Lakini pia dawa za watoto, magonjwa mbalimbali, utanipigia simu. Tuna dawa kwa ajili ya watu wanaopoteza kumbukumbu, pressure pia wakati mwingine na kisukari inafanya mtu anapoteza kumbukumbu au watu wazee. Lakini pia tuna dawa ya mvuto mkali, utapendwa na kila mtu, utaingia kila mahali na utasikilizwa. Tuna dawa pia kwa ajili ya mvuto wa pesa na mali, dawa inaitwa KKK, ina nguvu sana. Tuna dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi, mpenzi muunimuuni, mpenzi anayekutuliza. Lakini ukimtuliza usijaribu kumnyanyasa, atatulia kabisa, atakuwa mpole, lakini usije ukamnyanyasa. Ukimnyanyasa naiharibu ile dawa. Ukinipigia simu tu, au kama unaona kuna mtu ananyanyasika kwa sababu amepewa limbwata, ananyanyasika, anateswa na hawezi kujinasua, naiharibu kwa muda wa siku 7 tu. Na dawa ninatuma popote Tanzania, unapokea ndani ya siku 2. Nje ya Tanzania unapokea ndani ya siku 7. Na namba zangu za simu kwa watu wa TikTok ziko kwenye profile, kwa watu wa YouTube pia iko kwenye profile. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Kumbuka akili yako ni sawa na sumaku. Kile unachoamini kikakupa msukumo ndani, ukakitamka, halafu kafanya kitendo cha imani, ni lazima universe ikulipe, ikupe. Kwa hiyo kama unaamini unawaza vitu vizuri, basi utapokea vitu vizuri. Kama unawaza vitu vibaya, pia utapokea vitu vibaya. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Na kusihi sana, kama unamfahamu mtu ana matatizo kama haya, mpatie namba yangu ya simu, iko kwenye profile. Na usisahau kulike, kushare katika majukwaa mbalimbali na kucomment. Lakini pia kama Mungu amekubariki, una ushuhuda mzuri, nitumie ushuhuda WhatsApp ama unaweza kwa comment kule YouTube. Ninapenda kushare shuhuda na watu wengine. Mungu awabariki, wafanikiwe mambo yao. Asante kwa kunitazama. Kwa maswali zaidi nitumie message WhatsApp, na kusihi sana usitume voice. Sijibu voice kabisa. Zinaingiliana na simu. Bora uniandikie message ama unipigie WhatsApp au direct, nitakujibu. Mungu akubariki sana. Bye.